Kabla ya wanawake hawa jamii ya kifugaji Maasai kufika Ikulu ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hapa wanapata fursa ya kuwasilisha hisia zao hizo Chama cha Mazingira na Ufugaji wenye Tija Tanzania.
Itafika muda tutatoa mgomo ya kuchanja mifugo kwa sababu mifugo tulikuwa tuna usongo wa mkuu wa wilaya. Tumuone kwa macho, tumueleze shida zetu, kwa sababu safari yetu tunataka tukamuone Mama Samia. Hali ya Kiteto ni mbaya. Tangia tuanze maandamano mwezi wa 9 baba, mpaka sasa hivi viongozi wa vijiji wanatusarau, nyanda za malisho zimelimwa, serikali inaangalia kwa macho zote.
Sisi ameamka kuandamana kuanzia mwezi wa 9 mpaka mwezi wa sasa hivi mwezi wa 2. Siko tu porini nahangaika tu, na watu anaona sisi nahangaika. Mara ingine ngiingia pale Patimbo ofisini, gari ya polisi mara mbili imekuta si gari ya polisi hapa.
Baadhi ya wanaume wa jamii ya kifugaji Maasai wametajwa kuwa vinara wa kulima nyanda hizo za malisho pamoja na kuuza ardhi.
Wakina mama nao walalamika kwa sababu wao ndio wanahangaika na vijana wao. Sisi hatujashindwa, isipokuwa naye walitaka kuona uzito kwa kuonekana kwamba naye wako katika ndani ya wilaya ya Kiteto.
Eneo la malisho, subirini taratibu, msivunje, msianze kwenda kulishia mashamba, ni dhambi, si ni kweli? Lakini serikali itafuata taratibu zake.
Akimwakilisha mkuu wa wilaya Kiteto kwenye kikao hicho, katibu tawala hapa anatoa msimamo wa serikali na kuwasihi wafugaji.
Inaangalia usalama wa wafugaji, inaangalia usalama wa wafanyabiashara, lakini pia tunaangalia usalama wa wakulima. Hivyo ninawaomba na ninawataka sana, msije mkajichukulia sheria mkononi.
Kisha hapa wadau maendeleo na viongozi wa Chama cha Mazingira na Ufugaji wenye Tija, mbali na kushauri, hapa nao wakaeleza mkakati wa kusaidia jamii hiyo.
Huwezi kupewa hati miliki ya kwako binafsi, iwe ya kimila au ya namna gani, ndani ya eneo lililopimwa kwa ajili ya matumizi ya malisho au kwa matumizi ya kilimo. Ni bora sana kupunguza migogoro, kwa sababu ukiwa na hati miliki ya eneo lako, si ndio, itakupunguzia migogoro mingi mno.
Mheshimiwa Rais anataka tutunze mazingira, si ndio? Na nyinyi mnasema kwamba kongani ziwe salama, si ndio? Mimi kazi ya kongani niachieni mie mwenyekiti wenu, nina imani na DC na DASI tutashughulika na swala la kongani. Na nyinyi mshughulike na swala la mazingira. Sawa sawa. Tunataka hapa kesho vijana watakwenda ofisi ya DASI. Na sisi tunashughulikia miche milioni 1 ije hapa na mradi unaanza kutekelezwa mwezi wa 4. Nitamleta kama sio rais, makamu wa rais aje kufungua mradi na kubariki kazi ya Kiteto. Hatuzungumzi kongani.